Paul Mackenzie ndiye mmiliki wa kanisa la Good News International huko Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hakimu mkuu wa Malindi, Elizabeth Usui, amewapa polisi idhini ya kumzuilia kwa siku 14 mhubiri tata Paul Mackenzie kwa kujenga imani potovu miongoni mwa washiriki wake.
Number two, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations.
Paul Mackenzie atazuiliwa pamoja na washiriki wake sita ambao ni waathiriwa wa imani hiyo potovu, ambapo wengine saba pia watapewa ushauri nasaha kuondoa imani hiyo ndani yao.
Suspects number 8 to 14 to remain in police custody for only 7 days for the same reason.
Hakimu mkuu Usui alisema ombi la mmoja wa washiriki la kutaka kuachiliwa ili aendelee na maombi katika kanisa hilo ni dhihirisho wazi kwamba itikadi hiyo kali ingali inaendelea katika sehemu hiyo.
Indeed, one of the suspects in court, who the prosecution refers to as a victim, because he is among the ones that Vivian, you've stated that is a victim, has actually directly asked the court to release him so that he can go back to the place that the prosecution referred to as the first respondent land in Shakahola to continue with his fast. This outrightly confirms that the activities are still taking place at the said place, and unless the suspects, especially the first respondent, is held in custody, there is a likelihood of interference with the witnesses and a likelihood that more unlawful activities may take place.
Wakili wa Mackenzie George Kariuki alikariri kwamba mahakama haikuwa imethibitisha kwamba watu hao wanaotuhumiwa kususia chakula walikuwa wameanza kula baada ya mhubiri huyo kukamatwa, wala hawakuwa na ripoti ya hospitali kuwa watu hao walikuwa wanaishi kwa njaa kwa kushurutishwa na imani yao ya kidini.
The allegation of not eating, Your Honor, has not been proven before this court. Any people who are said that they have died of starvation, there is no medical report.
Or post-mortem reports, my lady, we have indicated that investigations are still at a very preliminary stage, my lady. If you give us time, we will be able to conduct the exhumation, my lady, and we'll be able to avail post-mortem reports to indicate the status, my lady.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.